Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.
Naam, habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Basi leo tu katika mwendelezo wa nakala yetu ya PID. Moja kwa moja niweze kuelezea tu kwamba tuliishia pale ambapo magonjwa ya ngono ambayo yanaweza kusababisha PID yana dalili karibu sawa na PID. Tuone magonjwa ya ngono ambazo yanaambatana na dalili zinazofanana na PID. Moja kwa moja basi nikuelezee tu kwamba kutoka na uchafu kupita kiasi ukeni wenye rangi ya njano na kijani na unaonuka kwenye uke. Kupata maumivu makali wakati wa kukojoa au kutoa haja kubwa, kutoka na uchafu mweupe kwenye uume unaoambatana na maumivu makali, maumivu na kuvimba kwa kende au kwa wanaume tunaita korodani. Kwa baadhi ya watu hupata maumivu mahali pa haja kubwa na kutokwa na uchafu. Tabia hatarishi ambazo zinazopelekea uugue PID kwa kiasi kikubwa, wanawake waliopo chini ya umri wa miaka 35 wanaathirika zaidi na maambukizi kwenye njia ya uzazi. Hii inatokana na kwamba wanajihusisha zaidi na ngono. Tumeona hapo juu kwamba kutotibiwa vyema kwa maradhi ya gonorea na chlamydia ni ndio chanzo kikubwa cha PID. Achilia mbali sababu hizi, basi kuna dalili, kuna baadhi ya bakteria ambao wanaweza pia kusababisha PID. Bakteria wengine ambao wanaweza kuambukizwa wakati wa tendo la ngono au wakati wa kujifungua au kwenye kitendo cha utoaji mimba. Kisha wanaweza kujificha katika mifuko au kwenye njia za uzazi wakianza kukua taratibu na kusambaa sehemu mbalimbali. Baadhi ya bakteria ambao wanagundulika ni hao Chlamydia trachomatis pamoja na Neisseria gonorrhea pamoja na Mycoplasma genitalium. Tuone mazingira au hatarishi ambazo zinaweza kuongeza uwezekano wa kupata maambukizi kwenye njia ya uzazi. Kundi la wanawake wenye umri kati ya miaka 25 mpaka 35, kufanya ngono bila kinga, wanawake waliowahi kuugua PID huko nyuma ama kupata maambukizi mengine ya bakteria kwenye njia ya uzazi. Kusafishwa kizazi mara kwa mara na matumizi ya kemikali kujisafisha ukeni, kitendo ambacho kinaharibu bakteria wazuri na kusababisha ukuaji bakteria wabaya na fungus. Matumizi ya kitanzi kwa ajili ya kupanga uzazi, kuugua UTI mara kwa mara na wanawake waliowahi kutoa mimba wapo kwenye hatari zaidi ya kupata PID. Uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya. Tuone kwamba hatua nne ambazo zinaweza kusaidia kuzuia kupata maambukizi kwa njia ya uzazi PID na magonjwa ya zinaa. Cha kwanza, fanya ngono salama kwa kutumia kinga na kuishi na mpenzi mmoja. Hii inamaanisha kwamba anatakiwa uwe mwaminifu zaidi. Ukiwa na mpenzi wako, basi usiwe na wapenzi wengi. Hakikisha kwamba ukichagua kuwa na wapenzi wengi, basi hakikisha unavaa kondom kwa kila tendo. Kama una mpenzi mmoja na kati yenu kuna ambaye kaugua, basi hakikisheni mnaacha kufanya ngono mpaka pale ambapo mmoja wenu atakuwa ametibiwa. Pia hakikisha unafanya vipimo kwa magonjwa ya zinaa na kuyatibu haraka iwezekanavyo. Wataalamu wa afya wapo, nenda kwa ajili ya ushauri, watakushauri vitu mbalimbali, watakushauri kuhusu afya yako, na pia jaribu kufanya vipimo mara kwa mara ili kugundua kama una shida yoyote, na unaweza kuonana na gynecologist, daktari wa kina mama. Pia jikinge na maradhi ya bakteria na maambukizi mengine. Tumia sabuni ambazo hazina harufu kali, pamoja na kujisafisha, kuosha uke kwa kutumia sabuni zenye harufu kali na mikali inaweza kusababisha zaidi hata shida hiyo. Pia ukiwa kwenye hedhi, tumia pedi zisizo na kemikali, pedi za asili zisizo na harufu kali itakusaidia kuzuia ukuaji bakteria kwenye uke. Hakikisha unaimarisha kinga yako ya mwili. Unapokuwa na kinga imara, basi unajikinga dhidi ya kushambuliwa na magonjwa ya zinaa. Epuka kujisafisha mara kwa mara ukeni. Kujisafisha kupitia kiasi hasa hasa kuna haribu mpangilio wa kawaida wa bakteria kwenye uke ambao normal flora. Baadhi ya wanawake wanadhani kujisafisha sana kwa kutumia masabuni basi wanaweza ni kuondoa bakteria au maambukizi, lakini ukweli ni kwamba uke unaumbwa na uwezo wa kujisafisha wenyewe. Kwa hiyo unapotumia kemikali na spray safisha, unaua bakteria wazuri na kuongeza athari zaidi ya kupata maambukizi. Kitu gani unaweza kuzingatia? Zingatia mambo yafuatayo, ambapo kama unaona unapata dalili ya magonjwa ya zinaa kama tulivyokuelezea hapo awali. Maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Sasa hayo yote inabidi uzingatie. Maumivu makali wakati wa hedhi inabidi uzingatie, ambapo ukihakikisha onana na daktari wako mapema kwa ajili ya vipimo, ili na pia ikiwa unashiriki tendo na mwenza wako pia unashauriwa wote mpate vipimo na kutibiwa vizuri. Sasa basi, kwa hayo machache ambayo tuliweza kukuelezea, basi ni kukushukuru tu wewe ambaye unaweza kunisikiliza na kunitazama katika kipindi chako pendwa cha OG Family TV.
Kwa ushauri zaidi, ukionapo hizo dalili, basi uweza sogea katika kituo cha afya kilicho karibu nawe au onana na daktari wa magonjwa ya kina mama ili aweze kukupa matibabu vizuri na kukushauri vizuri ni jinsi gani unaweza kufanya na ukaweza kutibiwa vizuri. Na ulikuwa nami mtangazaji wako, basi karibu tena na tena. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, kuta notification uweze kupata habari nzuri zaidi. Asante.